Mwanzo hadi Malaki, hadithi ya wokovu. Mungu wa Israeli bado ni mwaminifu. Twende safari ya Agano la Kale. Yeah. Mwanzo Edeni, Adamu na Hawa, dhambi ikaingia, dunia ikaharibika. Nuhu akajenga safina kwa imani, mvua ikanyesha, lakini Mungu akaokoa. Abrahamu akaambiwa toka kwenu, ahadi ya taifa kubwa akapewa. Isaka na Yakobo wakaendelea. Yusufu Misri akaangaza kwa hekima. Twatembea katika Agano la Kale, nguvu za Mungu zinaonekana kutoka jangwani mpaka Kanaani. Bwana ni mwema milele yote. Twasoma historia ya wokovu, moto wa mbinguni waangaza njia, kutoka Musa hadi manabii. Jina la Yehova litukuzwe. Musa kaongoza wana wa Israeli, bahari kafunguka kwa mkono wa Mungu. Mani kashuka jangwani kila siku, mwamba ukatoa maji ya uzima. Yeriko kuta zikaanguka chini, Yoshua kaongozwa na ushindi. Daudi akamshinda Goliathi, kwa jina la Bwana akaibuka. Twatembea katika
Agano la Kale,
nguvu za Mungu,
nguvu za Mungu zinaonekana
kutoka jangwani
mpaka Kanaani.
Bwana ni mwema
milele yote.
Eliya akaita moto ushuke, Danieli akalindwa kwa simba, Yona tumboni mwa samaki akaomba. Neema ya Mungu haikushindwa. Isaya alitabiri Mwokozi, Yeremia akalia kwa taifa, Ezekieli akaona mifupa hai, tumaini likarudi tena. Agano la Kale latufundisha Mungu habadiliki milele, kutoka mwanzo hadi mwisho, upendo wake wadumu daima.